Bismillah, alhamdulillah, sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ba'd. Mimi nasaha wangu, nasaha ya kawaida, mche Allah subhanahu wa ta'ala, nasihatullah al-awwalin wal akhirin. Mche Allah subhanahu wa ta'ala, mgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Al-Haajar TV, mimi nasaha wangu kwenu, inshallah unafanya kazi nzuri sana. Saidieni nyinyi, kazi yenu unafanya kusanya umma, kulinda amani ya nchi. Tuleteni katika jamii manatikia au watu fulani, hata watu fulani. Na lazima ulinde nchi unaishi ambaye amani hii neema, na mlimisheni watu, lakini sio chance nyinyi ambayo kugawa watu, kuleta vurugu, yani kuleta asabia au na mradi dini fulani, imani fulani. Hapana, nyinyi imani yenu Uislamu inajulikana, tarika yenu sunna inajulikana, salaf haina shida. Basi kwa hiyo fikisheni ujumbe kwa hikma na uslub, bila wewe kugusa watu fulani. Mlimisheni watu tasoma na watu wengine watangia Uislamu. Na njia yote ya khairi, ulama wanasema tariqul khair laysa mafrushan bil wurud, njia ya khairi sio uko maua, lazima na rough road na nini. Tukiwa nataka kutumia hikma, ndio katika washekhe wenu wakubwa, chukueni kwa wazee wenu shauri zaidi sana ni uendeni ki ushauri wa wazee, au lengo ni yani kuelimisha watu, kuelimisha jamii, watu wa Kenya, wa Tanzania, watu wote wanaongea Kiswahili wapate faida. Lakini pamoja na hivi usikubali nyinyi kumaasi Mungu au kwenda kinyume na kitabu na Sunna. Ana lengo ni nyinyi kumtii Mungu, lakini kumrudisha watu fulani usitoke katika mstari ambayo wewe unaamini uko. Hapana, fuata kitabu Allah Subhanahu wa ta'ala, sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahamu wema wametangulia, fahamu yao, fuata hivi hivi. Lakini kumrudisha watu fulani, unafanya kitu ambaye kinyume ya msingi wako wa dini, hatukubali. Na mna uhuru wa imani yenu, kila kitu, nchi uhuru, hata Tanzania kwa uhuru. Sisi uhuru hii tutumie ambayo tujenge watu. Dini Islamu dini ya huruma, dini ya rahma. Anasema Sheikh Sami Taimia rahmatullah alayhi, anasema ahli sunna a'rafu an-nas bil haqqi wa arhamuhum bil khalqi. Ahli sunna wanampenda watu, wanajua haki kuliko watu wote, na wao wanahurumia watu kuliko watu wote. Hii nasaha wangu, na Allah akupeni ikhlas inshallah, waja'alna yakum fatahan khair.